Ni masikitiko jamani, tumetoka kanisani tunaangalia hivi kusukuma mlango ushavunjwa, watu wameshavunja mlango, angalia wameshafanya yao, wameshaiba. Mungu wangu, bila hata huruma. Watu tumekaa huku tunamsifu Bwana, kumbe watu wengine huku wako ndani wanatuibia. Wametoa TV ile kubwa, kulikuwa na TV kubwa, kulikuwa kuna nyingine ndogo, kulikuwa kuna redio hapo, spika wamebeba, yani wamechakua, wamevuruga kila kona, yani wamebeba kila walichokiona, haikutosha hawawezi. Wakaingia mpaka chumbani, wakatoa nguo zote kabatini. Chumbani wakashusha nguo zote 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 kabatini zote, hayo mataulo yakuwepo hapo waliyaweka hapo, sijui walioga hata sielewi. Hawawezi jamani, mbona tunarudishana nyuma? Tumeenda polisi wakaomba waone hiyo video ambao wezi wamevunja tu mlango, tukaonyesha hiyo video. Basi tunasubiri tena kesho turudi polisi. Kweli jamani, wezi mnaingia mpaka chumbani, wameshusha begi juu ya kabati, wameweka hapo kitandani, wamechakua, wamevuruga pochi, wamefungua walichokikuta wakabeba kwenye pochi. E Mungu wangu wa mbinguni, kweli jamani, ndio tumefikia hatua hii, unaiba mchana kweupe, maana wameiba saa 5. Saa 5 asubuhi tumeenda kanisani, tumerudi saa 6 ndo tunakuta hili tukio limetokea. Kweli jamani, kweli hadi chumbani watu wanaingia wanashusha mabegi kweli. Yani vijihela wenyewe tumejitunzia humu ndani, tukasema hivi vijihela vitasaidia humu. He, wamekuja wamebeba na hela zenyewe, wamepekua wapekuavyo jamani. Haki ya Mungu, Mungu anawaona nyinyi. Mmeiba TV kubwa nchi 75 LG, mmeiba spika mziki mkubwa kama ule LG, na hela mmechukua. Mungu anawaona popote mlipo, Mungu atadili na